Ee Mungu wangu, wema wako wanijaza moyo, niseme nini? Oh, Yesu wangu, oh, niseme nini? Oh, wewe Bwana, haleluya. Wema wako wanijaza moyo, niseme nini? Ewe Mungu wangu, wema wako wanijaza moyo, oh, niseme nini? Ewe Mungu wangu, wema wako wanijaza moyo. Bwana Yesu, wewe ni mwema kwa maisha yangu. Nasema asante kwa maana ukubali mchana wa leo nisimame mbele yako. Asante Yesu kwa sababu wewe ndio unatosha na unaenea kwa muda wote Bwana. Acha basi Yesu kusema kwangu Bwana, wewe ukasema ndani mwangu. Acha Bwana neno hili Yesu Masia utumike katikati yetu Yesu Masia. Acha Roho yako mbingu ashuke mahali hapa kama vile mtafsiri mwalimu mkuu. Bwana Yesu, maneno yako ni magumu kuelewa kwa nafsi tu, lakini Roho yako ashuke ili atafsiri neno hili lipate kukaa katika mioyo watoto walisikiliza. Jehova, mimi ni chombo bure, sina uwezo lolote. Wewe Bwana unitumie kwa mapenzi yako. Wewe Bwana uonekane Jehova Rafael. Yesu Kristo, asante kwa maana uko mwema na utatenda makuu mchana wa leo. Basi utende mapenzi yako Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na furaha tena kuwa mbele yenu mchana wa leo.
I'm happy to stand in your presence this afternoon.
Kwanza namshukuru Mungu ambaye amekubali
First of all, I'd like to thank
ili nipate kuzungumzia neno lake pamoja nanyi mchana wa leo.
God who permitted me to speak His word to you this afternoon,
Kwa maana hii ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu.
because that was the will of God for me to be here.
Haitatusumbua watu wako wala wakue,
So this is not going to distract us because we don't have any ones, but His word is going to remain here.
lakini neno lake litabaki lile lile. Kwa maana yeye anasema hata kama mwanadamu haumsifu yeye, ataruhusu majiwe ya msifu.
Because the word of God says, so even though human beings may not praise, so he is going to permit the stones to do that duty to praise.
Hatukuja hapa kwa ajili ya watu, lakini kwa ule ambao walituumba, ule ambao alitupatia nafsi, ule ambao alitupatia hii uzima ambao tuko nao mchana wa leo.
So we did not because we did not come here because of a human, we came here because of the Creator, the God who gave us soul, the God who gave us life.
Ni huzuni kwa wale ambao wako katika usalama, wako katika amani, hawagonjwa, wana uzima, lakini wanabaki nyumbani.
So it's very sadness for people who they are not disturbed, they're just all relaxed.
Ashukuriwe Mungu ambao wewe amekuleta mchana wa leo.
But let God be praised who made it possible for you and I to be in this house.
Naamini huu muda hautapita bure. Ni sherti Mungu afanye kitu katika maisha yako.
And we cannot go back the same way we came.
Amen.
God is going to do something great.
Yeye anasema katika shida na kwa raha tumsifu yeye, hata kwa kilio umsifu yeye tu.
Because he said, in good times, even in period, you need to praise his name.
Amen.
He doesn't life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi acha twende katika neno la mchana wetu wa leo.
So we are going to today's word of God.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we on the same track?
Usikuwe distrait.
So do not be distracted.
Kuna sababu ya wewe kuja mahali hapa,
So there is the reason behind for you to be here.
na ile muda tafadhali usiipoteze.
So we shouldn't waste this time.
Amen.
Amen.
Nitawasumbua kidogo.
I'm going to disturb you a little bit.
Nataka kuuliza mkutano,
I'm going to ask the congregation,
unajua sababu gani tunafika kanisani?
do you know the reason why we attend the church service?
Ama kwa nini tunakuwa tunashiriki kama vile ni siku ya leo?
Why do we participate for church service as today is Sunday?
Nani anaweza kuwajibu?
Who can respond?
Tupatie jibu.
So someone can respond.
Mtu wowote.
So anybody can respond.
Yeah.
Tunakusanyika juu ya kuhimizana katika safari ya kwenda mbinguni na kuja kumsifu na kumwabudu Mungu.
So we gather
Amen, amen, amen.
because of brotherhood and teach one another.
Amen. Kabisa kabisa, hapo unanipata. Tuko pamoja kabisa.
So we are really together.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Na hiyo ndiyo lengo wala ndiyo kichwa ya neno tunaenda kuzungumzia mchana wa leo.
So that is the today's topic we are going to talk about today.
Mungu iko mwema kweli.
So this our is God is God with us.
Mungu iko mwema. Amen. Leo tutazungumzia kuhusu safari ya kwenda mbinguni,
So today's topic is going to be the journey to go to heaven.
kuhusu kuingia mbinguni.
We are going to discuss about to go to heaven because we are Christians.
Kwa maana sisi ni Wakristo na tuko kama vile wapitaji hapa chini ya jua.
So we are like passengers here on earth.
Hatukukuwa kubakia hapa.
So we did not come to stay here permanent.
Tungali katika safari, hatujafika bado.
So we are still going on, or we are still on the journey. We haven't reached the destination, and the journey is long,
Safari ni refu, lakini bado tunaendelea.
but we're still moving on.
Amena.
Moving on to the journey.
Amena.
Amen.
Safari yetu ni kwenda mbinguni.
Our journey is to go to heaven.
Sasa utaingia mbinguni namna gani?
So then how are we going to inherit? How are we going to be in heaven?
Utaingia mbinguni namna gani?
So how are you going to be in heaven?
Kuokoka?
To be saved?
Kupokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako?
To receive Jesus as a savior in your life?
Ila haitoshi.
So that's not enough.
Ndiyo ni umoja wayo.
So that is one of the criteria.
Hiyo ndio kama first step tunaweza kusema.
So that's like the first stage.
Kupokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako.
To receive Jesus as the savior of your life.
Ile ni step ya kwanza.
So that's the first stage.
Mako umeamua kuanza safari sasa.
So you have decided to start the journey.
Amena.
Amen.
Ya kwenda kumlaki Bwana Yesu.
To go and meet Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi chache tutaenda kusoma maandiko yetu
We are going to read the scripture before we proceed.
kabla tuende mbali. Tutaingia katika Yohana. Najua watu wengi wanajua ile maandiko.
So we are going to read the scripture in the book of John. I know people are familiar with this scripture.
Ni mshairi mfupi, lakini kuna maneno ambayo nilikamata pale ya maana sana ambayo tutaenda kuzungumzia.
It's just a simple sentence, but I took few words which are very important, and that's what we're going to discuss a little bit.
Yohane, tutasema Yohane 3
So we're going to read the book of John chapter 3.
na 16.
Chapter 3, verse 16.
Watu wote wanaijua.
So this verse you are familiar with.
Lakini mimi Roho ilinipa maneno mawili ambao inabidi tuyazungumzie ya maana sana.
A lot of people, they know this scripture. But the Holy Spirit gave me two words we need to discuss about. It's really very important.
Amena. Kwa ule tayari anaweza kutusomea.
So the one with the verse can read for us.
Tusomee.
Can you read, please?
Tusome katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aha. Ndio. Ehe.
Amen.
Amena, amena. Yeah. Ile ni watu wanaelewa sana.
So people, they understand this scripture very well.
Lakini kwa nini nimependa nilete hii maneno?
But the reason why I brought this scripture today,
Kuna maneno mawili ambayo nilikamata pale.
so there are two words I captured from this verse.
Kuna uzima wa milele.
So there is eternal life.
Kuna uzima wa milele.
So there is eternal life.
Na kuna kuokoa ulimwengu.
There is to serve the world.
Wanazungumzia ulimwengu, lakini mimi nasema kuokoa mwanadamu.
So they are talking about the world, but I translate it to serve the person.
Acha tuzungumzie uzima wa milele.
So let us talk about eternal life.
Uzima wa milele iko kama vile ni mbinguni.
So eternal life is like heaven.
Kuliko kusema mbinguni, wanasema uzima wa milele.
Instead of saying heaven, so they are saying eternal life.
Wanazungumza na sisi wa Kristo.
They are talking to us Christians.
Kwa maana maandiko wala maneno ya Biblia
Because the scriptures, because the words in the Bible,
yanazungumziwa kwa ufupi,
So the word of Bible, they are summarized. They're talking short.
Sasa ni wajibu wa wewe kuwa na Roho Mtakatifu ili akufafanushie maneno gani, sababu gani walizungumzia hii.
So the word in the Bible is written in poetic style.
Kwa maana utaikamata tu kimwili mwili hautaelewa, utakuwa confused.
The Holy Spirit, because so you need the Holy Spirit to translate, because if you try to read it and understand it in your body, you're not going to understand.
Sasa inabidi Roho wa Mungu akufunulie.
But you need the Holy Ghost to review the Word of God, the meaning behind the Word of God.
Amen. Uzima wa milele hapa dunia hakuna uzima wa milele.
So eternal life. So here on earth, there is no eternal life.
Uzima wa milele mbinguni.
So the eternal life is
Sasa utaurithi namna gani ile uzima wa milele?
So how are you going to inherit the eternal life there in heaven?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maisha hakuna kitu cha bure.
In life, there's nothing you gain for free.
Hapa dunia hakuna kitu cha bure.
In this world, there's nothing you gain for free.
Kitu cha bure pekee ambao tulipokea
The only free gift we receive is just salvation.
ni ukombozi. Ukombozi tu ndio kitu cha bure ambao tulipokea.
Salvation is the only thing we receive for free.
Lakini kupata maisha ya milele, kuingia mbinguni, inabidi unatumika.
But to receive the eternal life, to go in heaven, you need to work for it.
Haiko free.
It's not all free.
Kule hakuna highway.
So there's no highway you're going to use.
Hakuna highway, sio utautilize ba 100 kilometre nini, hakuna.
So there's no highway you're going to use some, you drive some kilometers.
Inabidi utumikie ile ufalme wa mbingu.
You need to work for eternal life, for kingdom of God.
Amen.
Amen.
Unadhani kwa nini walisema wachache ndio wataingia?
Do you know why they said only few are going to inherit the heaven?
Lakini hawakusema kama wachache ndio wataokolewa.
But they did not say that only few they'll be saved.
Kwa sababu wokovu ilikuwa ni ya bure.
Because salvation was for free and everyone to accept him and saved.
Wote kumkubali unaokolewa. Lakini kufika mbinguni ni sheti wewe mwenyewe upiganie.
But to reach in heaven, you might fight for it.
Amen. Sheti uipiganie.
You might fight to go in heaven.
Sio tu aseme nimeokoka, nimekubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi, basi hapo tayari mbinguni, wewe haufiki.
So it's not just a simple system that I received Jesus and I finish everything, I will go in heaven.
Kama wewe ni Mkristo na unafikiri tu kama kuokoka tu ndio itakufikisha mbinguni, manake wewe haujui maana ya Ukristo.
So if you are a Christian and you think that, so if you're a Christian and you think like to be saved, to receive Jesus is what's going to put you to heaven, which means you do not understand what Christianity is.
Haujui maana ya Ukristo. Bwana Yesu alishuka hapa chini ya jua.
Jesus came on earth.
Alikuja kukuokoa na mimi ili siku moja tuonane huko mbinguni.
He came to save you. He came to save me too. So that one day we should meet each other there in heaven.
Pale naye atasema kumbe kazi yangu niliyofanya haikufa bure.
So he said, what I did on the cross did not go in vain.
Wakati atatuona huko mbinguni.
The moment he's going to see you in heaven.
Ndio maana usishangae wakati uko na yumba yumba, uko kama vile unakosa kama wewe ni moto wala ni baridi.
So don't be surprised when you sin, you are not hot, you're not.
Wakati unafanya mambo mazambi, unafanya mambo mabaya,
You commit sin outside there.
iko sawa uko unaongeza tena mateso ya Yesu aliyepitia kule.
So if you are singing to the Lord and you go outside there, you continue committing sin, you are trying to add more suffering to Jesus.
Ndio maana kama wewe ni Mkristo
If you're a Christian,
inabidi ujue kama muda wote ambao unafanya dhambi unamrudisha Yesu katika mateso alipitia.
so you need to understand each and every time you commit sin, you are taking Jesus back to suffering.
Kwa maana yeye aliwaza, alisema yote yamekwisha, ameshawakomboa,
Because he said everything is finished. He has saved us.
na anahitaji sasa siku moja
So he wants one day,
apate maana ya ile wokovu wakati atawaona huko mbinguni.
he should see the importance of that salvation once he's going to see them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa itarithi ile ufalme namna gani?
So how are we going to inherit the kingdom of God?
Wewe uangalie maisha yako unayaishi.
So just take a look at the style, the type of life you're living.
Eske yale yatakupatia kibali ya kuingia katika ile ufalme?
So does your type of life you're living give you the credential to inherit the heaven?
Wakati unapofanya kitu wewe Mkristo, ni sherti uangalie eske haya ninayafanya yataongeza katika safari yangu ya kwenda mbinguni.
So once as a Christian you do something, your actions, you need to analyze your action and think about what I'm doing. Is it going to help me to go to heaven?
Ndio maana kabla ya kufanya jambo Chini ya jua.
This is
Inabidi utafakari, uchunguze haya ninayoyafanya, eske ni makusudi ya Bwana Yesu?
why before you do anything under the sun, you need to analyze and think about what you're doing.
Eske ningali katika safari wala tayari nimeshapotea?
Am I doing the will of God? Am I still on the path of journey to go to heaven, or I'm not there anymore?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uangalie mambo unayofanya.
So you should try to take a look what you're doing.
Wewe Mkristo mwenzangu,
You Christian like me.
haya ninayofanya yako katika maandalizi ya safari yangu ya kwenda mbinguni.
So what I'm doing today, so are these things I'm doing today, they're in connection with the preparations of what I'm doing for me to go in heaven.
Kwa maana ufalme wa mbingu hautaurithi hapa chini ya jua.
Because you're not going to inherit the kingdom of God under the sun.
Ufalme wa mbingu ni wa milele, ni mbinguni ndio tunaurithi.
So the kingdom of God is in heaven.
Hapa ni safari tu.
We are going to inherit in heaven. This is just a place whereby we're just passing by.
Usipoteze muda wako.
Don't waste your time.
Tungali katika safari, hatujafika.
So we're still on the journey. We haven't reached the destination.
Sidhani nimetoka Afrika nifika hapa tu basi.
So don't feel like because you came from Africa and you're here in Australia, out.
Tungali katika safari. Sema kesho utakuwa Amerika, sema kesho, ile ni safari tu.
We are still
Lakini ungali hapa chini ya jua.
on the journey, still under the sun. You can go in USA, you can go any under the sun, but
Amen. Ni shetu endelea kutumikia hiyo safari.
so you need to continue to serve it.
Endelea kutumikia ile njia.
You need to continue serving that journey.
Endelea kutengeneza njia.
You need to continue preparing that journey.
Usiishie njia.
Don't remain on the way.
Amen.
Amen.
Kwa maana nimeuliza ile swali kama tunaingia kanisani kwa sababu gani?
Because I asked this question, why do we attend church services?
Sababu kanisani ni fasi ambayo kunatuwezesha kwa kutengeneza hiyo safari yetu ya kwenda mbinguni.
So the church is the place where it enables us to prepare that journey of going to heaven.
Amen.
Amen.
Hatufiki tu kanisani kuomba wala kuabudu, ile ni moja wao, lakini cha msingi ni kutengeneza safari yako ya wewe kwenda mbinguni.
We are not just coming here to church to pray, to worship.
Ndio maana tunakusanyika kama vile siku ya leo.
So that's why we're preparing the journey. The reason why we are here in the church is to prepare the journey to go to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ile ndio uzima wa milele.
So that is the meaning of eternal life.
Uzima wa milele.
Eternal life.
Sasa nazungumza kuokolewa.
So the next, I'm talking about to be saved, salvation, saved.
Kwa nini alisema kwa ule atakayemwamini?
So why did they say to anyone who is going to believe in him, who is going to believe in him?
Atakayemwamini. Hakusema wote watakayemwamini, kwa yule atakayemwamini.
They did not say that to everyone.
Ndio pale kuko shwa, muamini wala usimwamini.
So there is a choice, is to you to believe in him or not to believe in him.
Kwa hiyo ni sharti umwamini kwanza.
So first of all, you must believe in him.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unaamua kuamini.
So you decide to believe in him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Yesu hakukuja kukamata watu na kinguvu.
Jesus did not come to capture people by force.
Na kwa nini alisema anakuja kuokoa dunia?
So why did he say he came to save the world?
Dunia mna vitu mingi.
The world, there's a lot of things.
Kuna miti, kuna manyama.
There is trees, there are non-living things, animals.
Lakini vile vyote haviko vilimleta hapa chini ya jua.
But Jesus did not come because of those things.
Kiliyomleta ni wewe na mimi.
What brought Jesus here on earth is you and I.
Sasa sisi ndio warithi wa hii ulimwengu.
Because we are inhabitants of this world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sisi ndio warithi wake.
So we are inheritors.
Na alipokuwa mbinguni alikuwa anahuzunika kwa namna sisi tunaishi hapa.
Because Jesus was worried the way we were living here on earth.
Kwa sababu sisi tulikuwa tunamfanana.
Because we looked like him.
Alifurahi wakati alituumba.
He was happy the moment he created us.
Amen.
Amen.
Sasa wakati aliona jinsi dunia tena mambo ambayo wanadamu wanafanya hapa chini ya jua,
So when he saw what Understand what they are doing did not please him.
Hayakumfurahisha. Lakini kwa sababu alitupenda tangu mwanzo alipotuumba,
Because he loved us from the beginning of creation.
na ndio akakubali, akaamua kumtuma mwana wake ule kipekee chake
So then God decided to send his beloved son to go there.
ndio aende kule. Unaweza ni upendo wa aina gani?
So do you see how that love is, unconditional love?
Maana hicho alikuwa tu ni njoo ule ule, hakuna mwingine.
So he had the only son, his only begotten son.
Yeah.
Yes.
Ule ule tu.
His only begotten son.
Lakini akaona kwa upendo alikuwa naye, kwa uchungu alikuwa naye mwanadamu, akamtuma yeye mwenyewe aende kuokoa mwanadamu, aende kuokoa mtu wangu,
For him, for the love he had for the human, he sent his only begotten son to go and serve his people.
aende kuniokoa mimi, aende kukuokoa wewe,
He came to save you,
ili siku moja akuone huko juu.
so that one day he should see you in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana inaweza kuwa huzuni sana kwa ule Mkristo
So this is why it's so sadness to that Christian
ambao kwenda kanisani mpaka wamkokote.
to go to church, they need to push and force him to go to church.
Kwenda kanisani mpaka ni fujo.
So to go to church, he is in quarrel, in conflict.
Ni huzuni kwa ule.
It's very sadness.
Ule hajue yeye ni nani.
Because that kind of person, he does not understand.
Kwa sababu akajijua kama yeye ni Mkristo,
Because he knows that he's a Christian.
hawezi kumkaza kwenda kuibada.
So he is not going to be forced.
Kwa maana ibada ndio mahali ambao tunakusanyika, tunapata ukarimu, tunapata mazoezi, mafunzo namna gani ya kusimama.
Because service, or church service, is a place whereby we learn and we understand how we can stand firm.
Kwa wakati unazungumza na watu kama hao,
This is the reason why when you talk to such kind of people,
wanajifaisha kama wao ndio wanaelewa Ukristo kukupita.
so they will show you that they understand Christianity more than you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Majibu watakuambia unakosa kuelewa kama kweli alifikiria kabla ambao ya kusema maneno haya.
So the response they're going to give to you, you're going to think about, did this person really thought what he's going to say? But
Naomba twende kanisani. Ah bwana, mimi siendi. Kanisa haiko tu ndio fasi Mungu iko.
so you tell the person,
Hata na kunyumba Mungu yuko pale.
let us go to church. Then they're going to say that God is found everywhere, even at home, God is there.
Ah. Hatukatali Mungu yuko mahali popote.
We agree God is everywhere.
Mungu yuko mahali popote.
God is everywhere.
Lakini pale kwenye huko utapata mafunzo namna gani ya kusimama.
But where you are, how are you going to learn to stand as a Christian?
Eske pale kwenye huko utapata muda ya kuomba kweli?
Where you are, are you going to find or have time to pray?
Ama kwa nini walisema tushiriki
So why did they say we should unite together?
kwa pamoja?
We should communion, we should unite together.
Kuna sababu.
There is a reason
Sasa wewe unajua, unajiambia kama unajua maneno, unajua Biblia sana, lakini maneno haya unayotembea kinyume chake.
So then you say that you know the word of God, but you go against the word of God in the church.
Biblia inasema sisi tubakie nyumbani wala tuombee nyumbani.
The Bible did not say that we should stay home or we should pray at other places.
Na kama wewe ni Mkristo, sio kufika kanisani tu njoo mahali pa kuombea.
So, and if you're a Christian, the church is not the only location you can pray.
Hata na nyumbani pia unaweza omba.
Even when you're at home, you can pray.
Lakini kuja kanisani iko siku spesiale ambao Wakristo wanakutana pamoja.
But coming to church, it's a special day whereby Christians, they meet.
Kufika kanisani ndio mahali ambapo tunachangia mambo ambayo tuliyapitia.
So to come to the church is whereby we share what we passed through.
Kufika kanisani ndio tunaleta haya majibu ambayo Mungu alitujibia tulikuwa tunaomba nyumbani.
So to come to church is whereby we come and testify what God has answered our prayers.
Sasa wewe unawazia tu nyumbani, utasikia hayo namna gani kubaki nyumbani?
So you just decide to stay home. How do you feel? Just stay at home.
Nyumbani ndio unaomba. Hapa sasa ni kuleta sasa kutuambia Mungu alisema nini wakati ulikuwa ukiomba huko nyumbani.
Of course, at You pray, but church, you come and now testify what God has done.
Ndio nasikia kuna ushuhuda. Ni mambo ambayo Mungu alikutendea ulikuwa ukiomba kule, unayachangia sasa na wenzako hapa kanisani.
So those are what God responded to you, what you were praying for. You come and share with other people.
Ndio maana ya ibada hiyo, ndio maana ya mkusanyiko hiyo.
That's the reason why we gather.
Tunahimizana katika safari ya kwenda wapi?
That's the reason of service.
Sio mnanisikia? Tunahimizana katika safari ya kwenda wapi? Sasa kwani tunabaki nyumbani?
So we try to encourage each other to the journey of going to heaven.
Wewe ulioko nyumbani kuna vitu una miss.
Why do you stay at home? So if you stay home, you are missing a lot of things.
Kuna vitu una miss.
So there are a lot of things you are missing.
Hata kama ukufika, Mungu anakuona.
So even though you did not attend, God sees your heart.
Yeah, Mungu anakuona.
God sees your heart.
Neno lake haliwezi kusubiria mtu.
So his word cannot wait for
Hata ukimbie wapi litakufuata huko huko tu.
So even though you run away far away, the word of God is going to follow you where you are.
Ndio maana teknolojia ishakuwa. Hata ukimbie kanisa utalikutana kule kwa Facebook.
So this is why social media exists. Even if you run the church service, you're going to find the word of God in Facebook, YouTube.
Hata ukimbie wapi utakutana kule kwa YouTube. Yeah.
Yeah.
Hiyo neno la Mungu linaanguka fasi yote, majiwe, hata ku udongo, popote pale.
So the word of God can spread everywhere.
Kwenye utakutana na wewe basi linakukamata kule.
So the word of God can spread everywhere, in stones, in mountains, where it's going to catch you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhimizana katika safari ya kwenda mbinguni.
To encourage or to strengthen each other to the journey of going to heaven.
Ni sharti tuwe na kusanyika.
We must gather together.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Biblia inatuambia katika Waebrania 10:25.
So the Bible says in the book of Hebrews, chapter 10, verse
Utasoma nyumbani. Inasema tushiriki pasipo kukoma, wala tusiache kushiriki pamoja.
6, you're going to read at The Bible says we should unite, we should service together without end.
Anazungumza na nani? Iko unatuambia sisi wa Kristo.
He is talking to us Christians.
Kwa sababu pale kuna kupatiana nguvu.
Because there we try to give each other power.
Kama ulikuwa umevunjika moyo, pale inakutia moyo pamoja na wenzako.
If you were heartbroken, then that's the place whereby they strengthen you.
Kama ulikuwa umekata tamaa, pale wanakutia nguvu tena usimame.
So if you lost heart, that's the place whereby they give you heart.
Muendelee kungali katika safari. Kama ulikuwa unataka rudia nyuma, wanakusaidia bado tungali katika safari.
So if you need anything, that's the place whereby they help. We help each other in the journey of going to heaven. We try to support each other.
Amen.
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 Tungali katika safari.
We are still going. We're still on the journey of going to heaven.
Ni sharti tuwe na muda ya kushiriki pamoja,
We must have time to gather together, to give each other power, to strengthen each other.
kwa kutiana nguvu, kwa kutiana moyo. Kuna mambo ulikuwa ukiomba muda mrefu,
So there are things you have been praying for a long time.
lakini unaposikia ushuhuda ya ndugu huyu yanalingana na ya kwako, nasema Mungu aliyemtendea huyu na mimi ni sharti atanitendea.
But if you hear the testimony of this brother, it's just the same as yours. Then you're going to say, God who did to this friend of mine, the same God is going to answer my prayer.
Ulikuwa umekata tamaa katika maisha yako, lakini unasikia mwenzako aliinuliwa,
So you were hopeless in your life, but you hear that God will uplift your friend.
yatakutia nguvu, kumbe na mimi muda wangu ungali.
That's going to give you power. That's going to strengthen you.
Sasa unapobaki nyumbani utayasikia hayo namna gani?
That's going to motivate you. So you decide to stay at home. How are you going to feel?
Kuna cha maana kuja kanisani,
Very significant importance to attend church service.
kuna cha maana kushiriki pamoja.
There's significant importance to gather together as a church.
Amen.
Amen.
Safari ya mbinguni haiko ya rahisi,
The journey to go to heaven is not as easy.
na ukienda nayo kinyamanyama wala kimwilimwili
So you're not going to go that journey in flesh, in body.
hautafika mwisho.
You cannot reach to a destination.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Walisema iko mlango mwembamba.
They said it's a thin door.
Imagine wewe mtu mnene kupita katika mlango ambaye iko nyororo, unaweza utaingia tu hivi hivi,
Imagine you are so fat. Imagine you are so fat, then to pass through a narrow door, you will try your best to go through that narrow door.
sitabidi ujiingize, eh? Sasa safari ya mbinguni unaweza utapita namna gani?
So then how are you going to pass through the journey of heaven?
Nazo utaenda kiraharaha na wanani?
Do you think that you go that in happiness, in enjoyment, excitement?
Inabidi usacrifice.
You need to Sacrifice.
Ndio wanasema inabidi ujikatae.
Sacrifice. This is why they say you need to deny yourself.
Jikatae maana uache hayo mambo ambayo yanaweza kukupoteza.
So you need to deny yourself. You need to leave things that
Kama nilikuwa na pesa mingi ukatae hiyo pesa.
So if you had a lot of money, you need to.
Kwa maana ni faida gani wewe kurithi hii mambo ya dunia lakini ukose ufalme wa mbingu?
So what's the benefit for you to inherit the world, property, things, and you lose the kingdom?
Haina ya maana.
That's not, it doesn't have any importance.
Ndio nasema kama ni mkono ambaye inakuzuia uikate ile mkono.
So this is why they say if it's a hand,
Kama ukienda kimwili mwili hautaelewa maneno ya Mungu.
so if you go in flesh, in body, you're not going to understand the word of God.
Hakukwambia ni hii mkono, hii flesh, hii mkono hii.
So you didn't say about it.
Ni hizo tabia zako.
So it's those bad behaviors, bad manners.
Mambo uko unayafanya kama unaona yanakuzuia wewe kuwa kanisani, uyachane nayo.
So what you're doing? So if you feel like the things you're doing after the church prevent you to attend the church service, you should stay away from those kind of habits.
Basi ni faida gani wewe kuwa milionea hapa duniani
So what's the benefit for you to be rich?
kisha mbinguni waseme wewe sikujua?
So therefore, in heaven, God should tell you that I don't know you.
Kazi ya kweli ulikuwa unafanya. Ni sherti ukatale umilionea kuwa masikini, lakini ufalme wa mbingu urithi.
I don't know. It's
Ndiye cha maana wewe Mkristo.
much better and wise for you to deny to be rich, but you should inherit the kingdom of God.
Haya yote yatabakia.
So all these things
Hiyo kama vile ni maua tu yanatupamba pamba tu.
are like flowers and they're going to decay one day.
Hayako ya maana sana kwetu sisi wa Kristo.
So all these things are not important as Christians.
Kwa hiyo usikubali kujitia katika dhambi
So you should not accept to live in sin because of this body, because of this world.
kwa ajili ya hii mwili. Afadhali ulale njaa, lakini uko mwaminifu kwa ule Mungu wako.
It's better you sleep hungry, but you still faithful to your God.
Amen.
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 Ni sharti ukatae ule mwili ambao inakuzuia wewe kwenda mbinguni.
It's indeed better, it's a must for you to deny the body that can prevent you to go to heaven.
Imagine wakati unakufa, unaenda na vitu wapi?
Imagine when we passed away,
Huko na magorofa, huko na vitu, manguo inayala nyumbani, lakini wakati unazikwa ni hiyo moya tu, ile yote unaacha.
how do you go? So you had cars, you had beauty, good houses, but when you go, you go yourself.
Faida gani?
You leave everything behind. What is the benefit of that?
Ni sharti ujue maana ya Ukristo ni nini,
You must understand the importance. What is Christianity in deep?
sio tu kuokoka,
It's not just to be born again Christian.
ni kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu,
It's to walk accordance to the word of God, accordance to the will of God.
kujitahidi kufanya yale makusudi ya Mungu.
To try the best to do the will of God in your life.
Hiyo ndiyo maana ya Ukristo.
That is the meaning of Christianity.
Kwanza kama wewe ni Mkristo wa kweli, haina haja watu kukuuliza.
So if you are indeed faithful Christian, so there's no reason why people should ask you.
Juu watakuona tu, watajua tu
People they are just going to see you and they are going to know who you are.
kwa mambo ambayo unayafanya yale tayari
Because of what you are doing represents who you are.
watu watajua kama ule ameokoka.
So people are going to know that that person is born true Christian, born again Christian.
Yeah.
Yeah.
Sio mpaka ujisemee wala uende kwa mitandao, mimi nimeokoka, njoo vile njoo vile. Hakuna.
So you don't need to try to show people, to tell people, to defend yourself, to go in social media that I'm born again Christian, but your actions,
Ma actions uko unafanya, mwenendo uko unatembea, namna ambayo unazungumza, tayari watu watajua kama huyu kweli ameokoka.
but how you walk. So that is how people, they are going to recognize that this person is indeed a born again Christian.
Bwana Yesu asifiwe. Nasikia tuko pamoja
Are we together?
kutumika namna gani ya kuingia mbinguni.
To work the way to go to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sitakuwa na maneno mengi kwa maana muda pia inatimbia,
I'm not going to bring a lot because we are running out of our time.
lakini ni sharti tufanye yale makusudi ya Mwenyezi Mungu.
But it's compulsory for you and I to do the will of God.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunazungumzia kuhusu safari ya kwenda mbinguni.
So we are About the journey to go to heaven.
Ni sherti utumikie.
We must work for it. For us to earn it, there is nothing for free.
Hakuna free ticket.
We need to earn it.
Safari ya kwenda mbinguni.
The journey to go to heaven.
Acha tusome maandiko mengine ambayo yatatusaidia.
So we are going to read the next scripture passage that's going to help us.
Tutaenda angalia kwa kitabu cha Mathayo.
So we are going to see the book of Matthew.
Kitabu cha Mathayo 25.
So the book of Matthew chapter 25.
Tutasoma mstari wa kwanza hadi 8 pale
So we are going to read
ili tuelewe vizuri.
from verse 1 to verse 8.
Mathayo.
The book of Matthew
Tusome katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Mathayo 25 mstari wa kwanza mpaka
8, 1, 9, 9.
8.
8 inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao,
Uelewe vizuri, uelewe, sikiliza vizuri.
So you should listen attentively so that you should understand
Ambao yatafananishwa na safari ya kwenda mbinguni.
what's going to be like the journey to go to heaven.
Endelea msomaji tafadhali.
Continue the reader with the readings.
watatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa na wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni kwenda kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Amena.
Amen, amen. Kwa Kiingereza tafadhali kama uko tayari.
So we read the book of Matthew chapter 25, verse 1 to verse 8. The Bible says, "At that time the kingdom of heaven will be like this. Once there were 10 young women who took their oil lamps and went out to meet the bridegroom. 5 of them were foolish and the other 5 were wise. The foolish ones took their lamps but did not take any extra oil with them. So while the wise ones took containers full of oil for their lamps, the bridegroom was late in coming, so they began to nod and fall asleep. It was already midnight when the cry rang out, 'Here is the bridegroom, come and meet him.' The 10 young women woke up and trimmed their lamps. Then the foolish ones said to the wise ones, 'Let us have some of your oil, because our lamps are going out.' Amen."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa tumesikiliza mahubiri.
So I know that we understood the readers.
Tumesikiliza msomaji.
We understood the readers.
Kabla sijaenda mbali,
Before I continue so far,
nilitaka nitie moyo ule ambao mara nyingi wakati wanamwambia twende kuibada, yeye anakuwa anazingazinga.
so I would like to encourage that kind of a person when they ask, tell the person that let us go to prayer, they try to be There is a scripture that says,
Amen. Kuna maandiko yanatuambia kwamba wawili watatu.
when 2 or 3,
Kwani nilisema wawili ama watatu?
why did they say 2 or 3? They start from 2 and then 3.
Hakusema popote ulipo,
So they did not say wherever you are.
lakini anasema wawili ama watatu
So, but it said 2 or 3, once they gather together,
wakakusanyika. Ndio hii ibada tunafanya
so this is the service we are doing.
kwa jina la nani?
For the name of the Lord Jesus, and He is going to be with you.
Na yeye atakuwa pamoja nao. Sasa unabakia nyumbani, aseme Mungu iko kule wala kanisa haiko, iko mroho yako.
So then you stay at home, then you say God is there, but God is in your spirit.
Sasa wewe unapenda vile maandiko yanasema,
But the Bible says,
wewe na mimi mpaka tukusanyike kwa jina la Yesu, naye ndiye atakuwa pamoja nasi.
you and
Sasa wewe unabaki nyumbani, wewe haubaki kanisa,
Service that Jesus is going to
Ni sherti ujitambue wewe ni Mkristo wa aina gani.
So you need to know the type of Christian you are.
Na ndio maana tutawajua kwa matendo yake, kwa tabia yao.
This is why the Bible says we are going to know them through their actions, through their deeds.
Sasa unaniambia wewe ni Mkristo lakini habari za ibada wewe hazikuhusu.
So then you say that you're Christian, but you don't bother yourself to attend church services, and you proclaim yourself that you're a Christian, you're a born-again Christian.
Na unasema wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkristo lakini haujui maana ya Ukristo.
You are a Christian, of course, but you don't understand the purpose of Christians.
Ndio tumesoma maandiko hapa yanatuambia
We read the scripture.
ufalme wa mbinguni itafananisha na hao wamama.
So the kingdom of God is going to be the same as these women.
Hao wamama walikesha wakamsubiri bwana harusi.
So these women, they stay awake the whole night waiting for the bridegroom.
Mimi na wewe hatujui walifanya siku ngapi wala miaka ngapi wanamsubiria.
You and I, we don't know how many years they were waiting for the bridegroom.
Lakini inatuambia kama walikuwa wakimsubiria nani?
But the Bible says, so they were waiting for the bridegroom.
Bwana harusi. Hiyo ndio safari ya kwenda mbinguni.
That's the journey of going to heaven.
Haujui siku wala saa utafika kule.
You don't know time, day, or year you're going to be there.
Kwanza sijui kama Mungu aliwaambia, kama Bwana aliwaambia kama watafika siku ngapi, nyuma na walianza kuwatayarisha. Wasubiri yake.
So, but I
Wao waliwaambia kama atafika. Ndio maana walisubiri yake.
so they told them that he's going to arrive.
Lakini sisi hatujui kama watafika siku gani.
He's going to arrive. This is why they waited. But us, we don't know when he's going to arrive.
Ndio maana ilionekana kama alifanyaka erere kwa kuwaambia kama atafika.
So this
Kama na wote walikuwa tayari, wako tayari wanajitayarisha.
is why it was a mistake to tell them that he's going to arrive.
Sasa muda sasa
So they were already waiting for the bride.
ndio ikajibia yote.
So by time gave answers.
Akakawia. Muda ambao walitarajia atafikia haiko ndio alifikia.
So the time they expected that he's going to arrive, he did not arrive at that time.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uko tu pale, unaweza kuwa unajifanya kuwa mnani, lakini hayo hayatoshi.
So you just there, you feel like you are, a born-again Christian, but that's not enough.
Walisubiria wote pamoja na hao wamama wao.
So they waited, all those women waited together for the bridegroom.
Wakasubiria, wakasubiria miaka.
They waited for years.
Sasa muda ambao ilifika sasa ya Yesu, ya bwana harusi kufika,
That the exact time for now the bridegroom to arrive.
ikakuwa kutana wengine hawako tayari.
So now, unfortunately, some of them were not ready.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapo anazungumzia mafuta. Wewe unaweza ni mafuta tu, ile mafuta ya mafuta.
So there they're talking about the oil. Do you think just the
Sio mafuta ile ambayo tunatia kutaa.
So they're not talking about the oil we put in our lamps.
Ndio maana nilisema acha ni Roho wa Mungu akuwe ndani mwako kusudi uelewe maneno ya Mungu.
So this is why I say the Holy Spirit should be in you so that you understand the word of God.
Yanafika kwa mifano tofauti. Sasa inabidi uwe na Roho wa Mungu kusudi ya kutafsiria ni nini ambayo ilikuwa inamaanisha pale.
Because you need to have the Holy Spirit to try to
Taa zao zilikuwa zimezimika, zimeisha mafuta.
all their lamps went off, no oil.
Wengine ambao wao walikuwa waaminifu,
So those who were faithful,
taa zao zilikuwa ziko zingali tayari.
their lamps were really ready, still having light.
Walitumikisha economy.
So they used economy system, uchumi.
Ndio maana Ukristo haiko asemi tutakabuliana, ni kila mtu.
So this is why Christianity is not about we're going to share it's individual.
Ni kila mtu. Ndio tuko katika safari moja, lakini kila mtu atafika binafsi.
So of course we are on the same journey, but it's about individual responsibility. Each and every person is going to go to heaven on their own.
Usiwazie kama mimi nikafika na wewe utafika.
So don't think like I'm going to arrive there and you're also going to arrive.
Itatokana na ushujaa wako, itatokana na msimamo wako,
So it's going to depend
ndio tutafika pamoja.
on your action, what you're going to do. That's going to make us arrive at the same time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana sio kusema tu kuongozana katika safari na ndio tutafikia siku moja.
So it's not like because we are together the same journey that we're going to arrive together.
Kuna wale ambao watachoka watabakia, lakini wewe ambao ulijikaza uliendelea, wewe utafika.
There are some people who are going to abandon the journey on the way. They will be They'll be exhausted. But if you and I continue, we have arrived.
Amen. Ndio maana ni ya lazima usichoke.
This is why.
Kama unaona wengine wangali wanaenda, na wewe endelea.
This
Manake bado hatujafika.
is why you should not be tired or be exhausted.
Ndio inanikumbusha maisha ya huku kwetu Afrika.
You and I, we should continue on the journey. This remind me the life there in Africa.
Tulikuwa watu kule wanaendaka safari ya miguu.
So there are people go using their foot.
Na kule ni safari ya siku mzima, huko unatembea na miguu.
So they walk using their foot.
Tena kuna milima, kuna mabonde na mzigo kwa mgongo.
The journey of one day, they have a lot on their back, and you need to climb the mountains.
Sasa kama mnasafiri,
So if you want to go somewhere,
ni sherti usibakie nyuma.
you must not stay behind.
Kama mnasafiri pamoja, ni sherti ufuatie ule kwenye atapumzikia na wewe unapumzikia.
So if you are going on that kind of journey with a group of people, you need to make sure that you should not rest on the way. Where everyone is rest, that's the same place you should rest.
Na ile ni ya lazima sana ya kuwa na mtu, kuwa na mwingine katika safari.
So that's the very important to be with someone in the journey of
Juu ule anaweza hata kama umeshachoka namna gani, lakini kwa maana unaona mwenzako angali anaendelea, na utashikaza tu, unamfuata, utamfuata tu.
So this is the same as to be with someone in the journey, because you're going to see this person is exhausted, but this person is continuing the journey, you're going to follow the steps.
Ndio unaona ukapumzika naye hapumzika, wewe utabakia wewe mwenyewe. Tena na maisha na hali ya kule. Hii maisha watu wanapitia hii.
And this type of life people are living.
Ukabakia wewe mwenyewe sama wabaliona kutokelea wewe pekee kule au utakosa kujidefend.
So you just find yourself in a situation whereby you are yourself.
Sasa ile inapatia watu nguvu.
So
Aisha choka na mzigo yake.
that gives people power, strength, because they are exhausted with their load, with their roots, but they decide to continue the journey.
Lakini anaamua tu kwenye ule atapumzikia njoo na mimi pia nitapumzikia. Sasa kuna story moja hivi.
Someone is continuing the journey.
Watu walikuwa wanasafiri ile masafari zetu za mbali zile.
There's this other story whereby people were traveling a long distance way.
Sasa kuna ule alikuwa anabeba mzigo mzito kabisa.
So there's this person who had a very heavy load, heavy goods.
Aisha choka, lakini anakosa namna gani ya kushimama, kusema apumzike.
So the person was very exhausted, and the person did not have the opportunity to rest because someone in front of him is continuing.
Kwa sababu mwenye iko mbele yake bado angali anaenda. Naye ikambidi afuatilie tu polepole, afuatilie polepole.
So then he decided to follow that person although he was exhausted.
Hakusubiria muda ambao ule mwenye alikuwa mbele yake apumzike.
So he did not wait.
Ndio naye akasema naye anapumzika.
So he waited until the person who was on front,
Sasa shangaza kile kilitokea.
on spot to get there.
Wakati alipumzika na mzigo, alishusha tu mzigo tu na njoo kulala. Pu.
So when the person now rested, then the person that slept off because he was very tired, he was very exhausted.
Alishachoka manake haiwezi kuona. Sasa kwa sababu gani? Alishikaza, alikuwa kupumzika lakini hakupumzika kwa sababu wengine bado wanaendelea katika safari.
Because he was very exhausted, he was about to rest, but he realized his friends are continuing the journey.
Sasa kwenye alifika akashusha mzigo na kuangukia kuilalia mzigo ile.
So when the spot
Kumbe mwenzetu na njoo kufa hivi.
he reached, then he was, because he was very exhausted, when he down his boots, he slept on that goods and he passed away because he was very tired.
Kwa sababu alichoka mahali ya mpaka energy yake yote ikaisha. Sasa wenzao wakati ilifika saa muda sasa tumepumzika tuondoke sasa.
So when it reached a time now, they have rested, now we need to go back, we need to continue the journey.
Wao waliwaza mwenzao angali analala. Ndio sasa tupafike sasa wa mwisho ili tuende tu haiko tena ishakufa.
Then they thought that the person is still sleeping. So they try to call him so that they should continue the journey.
Sasa imagine kama alibakia kule mwenyewe angekufa na hakuna mwenye alijua habari kama alikufa.
They realized that the person is sleeping. So imagine if he could have stayed alone, no one could have noticed that he died.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio ya maana kukua pamoja.
So that's very important.
Ya maana kushiriki kwa pamoja.
That is very important of brotherhood.
Hao wamama walikuwa wanisubiria bwana harusi akuye.
So these women, they were waiting for the bridegroom to come.
Wamesubiria muda mrefu.
They have been waiting for him for a long period of time.
Sasa ilikuwa wakati za muda ambao bibi bwana harusi anafika.
So that it reached time where now the bridegroom arrived.
Wao tayari hawako tena.
So they were not there any longer.
Taa zao zilishazimika.
Their lamps went off.
Mako wao wakati waliona amekawia, wanasema huko si hata kuya, hata kuya leo.
So because they saw that this,
Wanatoka, waenda fanya, waenda kama ni kuma hoteli, kama ni kuma basi juu, waenda fanya mambo yao.
Lakini hao wengine walijua atakuya tu, sisi hatutoke.
So these people, because they waited for this bridegroom to come, and he did not come, they just went off and started searching for their things.
Wao wakasubiria. Sasa wakati bwana harusi alifika, alikuwa
But these other women, they waited because they knew that he's going to come today.
wanashikutana hawako tayari.
So then when the bridegroom arrived, they find themselves they are not ready.
Ndio maana wanazungumzia mafuta yao ilikuwa imeisha.
This is why they are talking about their oil
Maana maisha yao ya kiroho ilikuwa haiko tena sawa.
was zero because their spiritual life was not okay, because they were people living in sin.
Walikuwa wameshakuwa watu wenye dhambi. Walikuwa wameacha safari yao ya kwenda mbinguni.
Because they were ready, they abandoned the journey to go to heaven.
Walikuwa wamekatala waende katika ibada siku hiyo.
They denied to attend the service that day.
Wameamua kwenda mabaa, kwenda wapi sijue, kwa swimming pool.
They decided on that particular day to go in bars, to go in a swimming pool, to enjoy life.
Wakawaza hata kuya pale.
Because they thought that he is not going to come on that day.
Hasa wakati alikuya sasa,
But the time he came,
njoo wakakuya sasa waende kuambia nani wenzao walazimu kwa mafuta.
so then when he came on that day, then they went to
Wao wakawaambia sisi mafuta yetu yanatutosha.
those other women and tried to request for some oil.
Hayataenea kwa kukabula. Inabidi mwende mtafute yenu.
So then those wise women, they told them that our oil is enough for us and we can share with you anybody.
Wakamwambia inabidi mwende mtafute.
So then they told that you go and search your own oil.
Kwa nini mafuta yenu mliharibisha haribisha? Sasa yetu sisi tuliamua tuliikonomie njoo tuwapatie.
You misused your own oil.
Na hatujue kama bwana harusi atakuwa kwa muda gani.
Why should we share our own oil? And we don't know the time the bridegroom is going to arrive.
Hiyo ndiyo maisha ya kiroho.
That is the spiritual life.
Haujue siku wala saa.
You do not know time or the day.
Kwa hiyo usitumie muda wako mbaya.
So, but don't use your time, don't misuse your time on the negative.
Usiwazie leo hata kuja, kesho njoo anaweza kukuya.
So don't have the mentality of thinking like he cannot come today.
Anaweza shida kuja kesho, anakuja leo.
Maybe he'll come tomorrow. He cannot come tomorrow, but he can come today.
Wala hatakuja leo na hawezi kuja hata kesho.
Maybe he will not come today, and also he cannot come tomorrow. There's all those things can happen.
Sasa wao ndio wakamwambia mwende mtafute.
So then they told them, please go and look for your own oil.
Njoo ile sasa muda sasa kwenda kutafuta wachungaji watuombee. Nenda kutafuta sasa tuenda kutubu. Nenda kutafuta sasa, muda tayari ushapita.
So that's now the time people, they'll be like, I'm going to look for pastor to pray for me, and time is gone. Time is over.
Muda wa kutengeneza utakuwa ushapita.
Time for the repentance will be overdue.
Kwa yeye hata wasubiria mpaka mnarudia.
Because he is not going to wait for anybody to come back.
Hiyo ndio safari ya kwenda mbinguni.
That is the journey to go to heaven.
Endelea kufanya mema.
Continue to do the will of God.
Endelea kufanya yale ambayo makusudi ya Mungu.
Continue to do the will of God.
Endelea kubaki katika safari yako ya Ukristo.
Continue to be on the same path of Christianity.
Hapana kuwa busy na mambo ya dunia.
Do not be distracted with the world, how the world is going on, because so those things of the world, they are going to take you off from
Yale ndio yatakutosha katika safari. Yale yatakupoteza.
that's going to take you off.
Na bwana harusi atakapokuja huko tena tayari.
But when the bridegroom is going to come back, you're not going to be ready.
Imagine ile muda wote ambao walipoteza pale wako wanausubiria.
Imagine they wasted the whole time waiting for the bridegroom to arrive.
Kisha mwisho ule unajua waliwaambia nini?
Do you know? By the end of the day, you know what they told them?
Wakati waliwaza sasa wamekuwa sana mafuta yuko tayari sasa kumwona bwana harusi.
So you know the time now they had the oil, now they are ready to meet the bridegroom.
Lakini akawaambia mimi siwajui.
So the bridegroom, the visitor, told them that to go away because he did not know them.
Ondokeni, mimi siwajui. Kwa sababu alijua matendo ambayo walikuwa wanayafanya.
Because he knew the type of behavior, the type of bad behaviors they were doing.
Akasema nyinyi hamko wa kwangu.
He said to them, you don't belong to me.
Wa kwangu walinisubiria mpaka nikuje.
Those who belongs to me, they waited for me until I arrived.
Amen.
Ndio safari ya kwenda mbinguni hiyo.
So that's the journey to go to heaven.
Siwazie na sisi itakuwa kesho wala leo wala kesho yake.
Don't think like it's going to be tomorrow or maybe the next day.
Wewe ubaki tu mwaminifu, ubaki tu kutenda mema, achana na distraction ya mambo ya dunia, achana na mambo ya kufanya dhambi.
But you continue to do the will of God. Stay away from distraction of the world. Stay away from sin.
Kwa maana bwana harusi ya kukutana, wewe uko tu tayari, mafuta yako ingali haijaisha.
Because
Hiyo ndio safari ya kwenda mbinguni.
Bridegroom to find you still have your oil. That's the journey to go to heaven.
Huyo ndio Mkristo.
That is the Christian.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ubaki katika safari.
You should remain on the journey.
Ndio maana alituambia hakuna wote mwenye anajua saa.
So this is why
Sawa, alijua akatuambia sisi wote tutajifanya sisi tuko tayari.
he told us nobody knows the time, because if he could tell us that the time,
Jua anajua kuko wale wa kupretend, anajifanyisha tu mimi ni mtakatifu, nimeokoka na niko tayari.
because if he could
Jua walimwambia ile siku ndio iko na kuja.
tell us that the time is going to come, some people could have pretended to be ready.
Lakini angalia masiku zingine maisha giza alikuwa anafanya.
But try to take a look what they were doing.
Kwa hiyo kwa kuchagua ile magugu na ngano,
So
njoo akasema hakuna yule yote ambaye atajua siku ambayo nitafanya nini? Nitarudi.
he's going to separate magugu na ngano, because nobody knows the time is going to come.
Juu kama wewe ni Mkristo wa kweli utabaki tu ni Mkristo wa kweli.
If you are a true Christian, you're going to remain a true Christian.
Yeah, hautajifanyisha.
You're not going to pretend.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndio safari ya kwenda mbinguni.
That's the journey to go to heaven.
Hiyo ndio Mkristo ule wa kweli.
That's the true Christian.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuko pamoja.
Are we together?
Mbarikiwe sana.
Be blessed.
Kukua katika hali ya umoja
To live in spirit of brotherhood, to gather together.
wala kukusanyika iko sawa vile kukua kufungana pamoja.
It's the same as to be closed together.
Amen.
Amen.
Kama wewe ukaanguka, mimi nitakusaidia.
So if you wake up, I'm going to help you.
Lakini kama uko mwenyewe ukaanguka kule,
But if you are yourself, you wake up there, that can be your end.
najua mwisho yako ile. Tukusanyike.
We should gather together.
Tushimame, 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 tushimame.
We are going to stand up.
Tushimame, tushimame.
We are going to stand up.
Muda inakimbia.
Our time is gone.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaenda kuambia Mungu
We are going to tell God,
atusaidie.
God should help us.
Kwa maana katika dunia hii sio rahisi
Because in this world it's not easy or simple to keep that oil.
kuchunga ile mafuta. Mambo iko mengi mabaya zaidi katika nchi hii zaidi.
There's a lot of evil things in this world.
Tunakwambia Mungu atupatie ile uwezo ya kushimama.
We are going to pray to God to give us the authority, power to stand.
Ningelisema Mungu akufunge macho, lakini afunge macho ya kimwili kosi vile.
I can say that God should hide, the flesh eyes,
Kwa sababu dhambi inaanzia kwa kuona mambo ambayo kuna angalia.
because the sin starts from what you see in the world.
Na njoo inaingiza tamaa ya wewe kutamani.
So that creates the desire.
Lakini kama ukuona kile kitu,
But if you do not see something,
hakiwezi kukuingiza katika hiyo dhambi.
that cannot lead you to that sin.
Nituambie Mungu atuepushe na hiyo mambo yote ambayo yanaweza kututoa katika lengo lake.
So we need to pray to God. God should help us to make us to stay away in anything that can make us to go away from His will.
Atuwezeshe ili tuendelee kuweka mafuta yetu, ili taa zetu zisizimike siku ile ambao watakuja kuchukua kanisa lake.
God should make it possible for us to continue, putting more oil, so that the day He's going to come, our light should continue being on.
Wewe kumwambia Mungu vile.
You are going to tell God in that prayer.
Na baada mchungaji wa kanisa atakamilisha maombi.
And our pastor is going to pray at the end.
Karibu kanisa, karibu tukiomba tukimwambia Mungu.
Are we going to church?
Bwana Yesu, wewe ni mwema ambao unastahili.
Yesu, tunaomba
Asante kwa sababu muda huu ulipendeza nisimame mbele yako kuzungumza neno hili.
ili taa zetu tuweze kuzimika, taa zetu
Ninaamini Bwana kwa sababu kuna jambo ambayo iliacha Bwana neno hili lipate kusemewa Mungu.
zisiweze taa zetu mwake milele hadi siku
Wewe ndiye mwenye uwezo wa mbinguni kama vile dunia.
mamlaka ya safari ya kwenda mbingu.
Unastahili kwa muda wote, Jehova Rafa.
Wako Mtakatifu atutie nguvu Jehova, atutie nguvu Bwana wa kusimama ili tutende yale makusudi yako Bwana wa mabwana. Asante kwa maana wewe ndio Kristo, wewe ndio mfalme wa wafalme, wewe ndio Jehova Rafa, wewe ni El Shaddai, uko Emmanuel Jehova. Asante kwa maana ulipendezwa ujira wa leo Yesu. Neno hili tulizungumzia Bwana, asante kutuhimiza tena, asante kutukumbusha maana ya Ukristo, asante kutukumbusha tena safari yetu Bwana. Itakuwa sherehe kubwa tukikuona huko juu mbinguni, itakuwa sherehe kubwa Yesu tukikuona Bwana, tukiona maana ya msalaba, tukiona maana ya kuteseka kwako. Oh, bariki mama huyu amekuja, bariki dada huyu, baba huyu amekuja siku ya leo. Bwana, utendee mema yako na ukumbuke kwa yote yanayopitia Jehova, kwa jina la Yesu Kristo.
Funga macho yako, tunaenda kuomba Mungu pamoja.
Close your eyes. We are going to pray together.
Baba, katika uwezo na utukufu wa jina lako Jehova Nisi, wewe ni Mungu wa nyakati zote Bwana. Baba, nikiangalia dunia ya siku za mwisho,
Oh, Bwana.
nimeona kurudi kwako ni karibu Mesia. Unakuja kulichukua kanisa lako Bwana.
Oh, Yesu.
Umeteseka duniani kwa ajili ya kanisa kama hii. Baba, angalia safari yetu inahitaji kufika mwisho. Yesu, nisaidie kanisa lako. Tizama, kuna mengi sana ambayo imerudisha wamoja nyuma. Tunakusihi Mungu wa milele, tusaidie Bwana kuendelea na kusimama imara, kungojea siku ile ya parapanda.
Ndiyo. Maana sana kwetu Bwana.
Bwana Yesu, tusaidie. Washa moto ndani ya walio wako, waendelee na kusimama imara mbele za uso wako takatifu Baba. Najua ya kwamba siku ile iko karibuni, Bwana wa majeshi. Dalili yote ambayo ulisema tayari imeonekana. Yesu, tusaidie Bwana. Endelea na kuwasha moto wako ndani mwetu ili tuendelee na kusimama imara mbele za uso wako Baba. Nisaidie kanisa lako ili siku moja tupate kuona uso wako Baba.
Haleluya.
Asante Mungu wa milele, asante kwa neno lako, asante kwa upendo wako mkubwa. Yesu ulipokuja kulitafuta lile ambalo lilikuwa limepotea. Utukufu na heshima ni zako Bwana, kwa kazi yote tunaenda kuyatenda, Mungu mkubwa. Zaidi ya yote Bwana, tusaidie kukujua wewe Mungu. Yesu, lisaidie kanisa la Golgotha kukujua wewe Mungu kabisa katika maisha yetu.
Yes.
Unastahili Bwana, unastahili Mungu wa babu zetu. Angalia sasa jioni kama hizi ama shetani ameinuka, shetani anaendelea kulipiga kanisa lako vita. Yesu, tusaidie kukujua wewe Mungu wa kweli. Baba, ninakushukuru. Kumbuke taifa lako Bwana hadi siku utakaporudi, kwa uwezo na utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Acha basi neno hili libaki katika mioyo yako, na naomba Mungu atie Roho Mtakatifu ili uzidi kutembea sawasawa na makusudi yake.
Let this word remain in your heart. And God, for you to you can continue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.